Asha. Asha.
Abe.
Nipe simu yangu, nataka nitoke sasa hivi.
Simu yako kaka si nilikupa?
Simu yangu umenipa?
Hebu angalia ndani kwanza.
Wewe Asha. Unanitania nini?
Kaka simu yako nilikupa. Haya, simu yako niliacha hapa nje.
Asha, simu yangu umeiacha hapa nje.
Niliacha hapa nje nilivyorudia vyombo vingine ndani.
Simu yangu ile mpya ni ya bei, umeweka hapa nje. Watu washaiba hivyo. Sasa simu yangu ishaje nje, lakini mbona hivyo mtoto?
Niliacha hapa sijajua nani aloichukua.
Huo ujinga unaofanya, huo ujinga unaofanya usangoja, utanitambua leo.
Wanangu nakuaje?
Nyama mwanangu.
Kama kawa.
Ugaigai.
Udi.
Yeta.
Alidi wanangu.
Oa mtepa.
Ola.
Umetokea wapi saizi? Maana kuna paka isipokamisa sana vumbi jingi paka unashindwa kuona vipi.
Ah, wanangu mimi nimetokea mitaa kati hivi mishemishe tu. Si unajua tena mtoto wa kiume. Hebu nipe tafu basi hapo mwanangu.
Dah, sema nini kaka?
Eh.
Yaani sasa hivi maisha yamekuwa magumu kinoma yani. Yaani unaweza kumkaba mtu afu hana kitu.
Nini?
Afu unazojua unachuma zambi za bure mwanangu, afu pesa zenyewe upati. Afu ukizingatia nini ujue, hii ndio ajira yetu.
Sema nini wanaambia kitu? Sikia mzunda. Mimi wanangu mimi sina dhambi. Au sio? Mimi wanangu nawaambia sina dhambi kwa sababu gani? Mimi harakati zote nazipiga, yani mara nyingi wanachukua vitu ambavyo vimezubaa. Yaani kile kitu kikiwa kimekaa tu ovyo ovyo, yani akieleweki, mimi ndio huwa nadeal nacho na vitu vinginevyo. Si mnanielewa vizuri?
Hapo nishakubali.
Ya, tumekupata.
Oya oya Majita. Umeona huyo hapo one time moja, one time moja huyo hapo mazigiza kanaza, yani makachori makachori maka something something fulani hivi au sio? Japo kwa anatembea na timu ya vumbi kama kiroboto. Lakini sometimes huyo hapa ana akili kinoma yani. Hebu nipe ripoti mwanangu.
Wasema nini wanangu? Najua wanangu mimi nawajua vizuri maisha yenu, afu hamjaishi.
Sana.
Najua mchana mjauona hapa, uongo?
Ah, kweli kabisa.
Oh yeah, huu kama akatuangalia kuna vioni nini?
Au si?
Unyama sana mwanangu.
Mabaridi wanangu, ngoja mimi na vidusko kadhaa hapa niwatoe. Kama ni chochote kitu, au sio? Kwa hiyo anachukua nani?
Chezesha.
We.
Mimi ndo mshikaji nitashika mimi. Usije hapa tushadhulumiwa.
Lete. Wanaishi nalo mimi balia, hii balia.
Baridi mwanangu, unyama.
Tushadhulumiwa hapo. Baridi mama.
Oya, naishi na mimi balia au sio?
Mwanangu sema nini ujue?
Sikiliza sasa, sikiliza.
Yeah.
Ujamaa nini mwanangu? Ujamaa katuzidi ujanja kinoma yani. Sema nini?
Ah, wewe Bleni.
Tuweze tu ni hela tukapige msosi tu.
Subiri kwanza, hela hiyo tunagawana. Si unajua?
We.
Wewe 2000 mimi 2000 huyu dogo janja anapewa buku
Sikilizeni, mimi ndo
Oa.
mkwaju tu.
brigadier.
Janja anakula buku mwanangu, ana ndevu janja anakula buku.
Hata ndevu, hata ndevu, ndio hata ndevu.
Kaka, habari yako?
Ah, safi bwana, karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana kaka eh.
Sana. Bwana, zinyanya ni za wapi?
Kaka bwana, zinyanya bwana zimetoka Morogoro.
Ah.
Eh, si unaona zilivyo za baridi. Zinatoka Morogoro kwa milimani huko bwana.
Ni nzuri kweli ndugu yangu.
Ah kaka bwana, mimi nakuaga na kitu kibaya bwana, si unaona mpaka ndizi nini vyote vizuri vizuri.
Ah, sasa nifungie basi za 600.
Ndio. Ah, za 600 eh.
Eh.
Karibu sana bwana kaka bwana.
Hamna shida ndugu yangu.
Eh. Za mchuzi za nani za kachumbari?
Anaweza mchuzi tu.
Ah, nyanya za mchuzi.
Yeah.
Ah kaka, na unaenda kukaangiza uongo?
Eh, ndio mida hii ndugu yangu.
Eh. Na vipi kuhusu vitunguu? Kuna vitunguu nini, samaki hapo?
Ah, ipo siku nyingine.
Ah. Eh, samaki kidogo.
Hamna shida.
Sana bwana. Watu hawa. Halo kaka. Samahani kidogo nitakucheki bwana. Si unajua nipo kazini kwangu hapa. Haya nitakucheki nikishamaliza eh. Haya sawa kaka, haya haya. Kaka bwana.
Kaka samani. Hebu kwanza hiyo simu mara moja.
Hii simu yangu?
Hiyo simu yako.
Nimenunua juzi bwana simu yangu bwana. Ulisema za mchuzi eh?
Samani. Simu sema ni ya kwako, si ndio?
Hiyo simu yangu hiyo.
Simu imenunua kota.
Kaka, simu zinaokotwa zinanunuliwa. Mimi simu nimenunua hiyo.
Au unajua juzi tu hapo simu nimeibiwa. Na mimi simu ni ya kwangu. Na ushahidi wote mimi ninao. Umeona alama ya kwanza hii? Umeona hii alama hii? Hii simu ni ya kwangu. Ndio maana kwanza kwa makini zaidi simu umeitoa wapi?
Hiyo simu sikiliza. Mimi hiyo simu nimenunua, sawa? Hiyo simu nimenunua kanuzia Mtepa, lasi Mtepa.
Mtepa ni mimi Mtepa huyu.
Simu kanuzia lasi Mtepa hiyo.
Ndugu yangu umekosea. Mtepa ni mwizi, taa mzima huyu. Wanafahamu kama Lasi Mtepa ni mwizi.
Sasa ndugu yangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi hiyo simu jamaa kaja hapa, bwana kaka unajua nina shida na nini, nikamwambia poa, kanuzia hiyo simu.
Umeona alama nyingine hii? Umeona hii alama hii? Hii simu ya kwangu mzee. Cha kufanya sasa, funga genge lako twende kwa Lasi Mtepa. Umenielewa sijui?
Aya sawa. Sasa cha kufanya nipe hiyo simu.
Nitakuamini vipi sasa mimi?
Sasa mimi nafunga.
Tuongozane, shida ni nini kwani?
Kwani mimi ni genge yangu linahama hapa?
Wewe umenunua simu kwa Mtepa?
Kwani mimi genge linahama hili?
Si umenunua kwa Mtepa hii simu? Tumfuate huyo Mtepa.
Leta sasa simu nishike mwenyewe.
Twende wote kwa Mtepa sasa.
Sasa simu yangu.
Nitakuamini vipi? Nitakuamini vipi?
Kwani mimi genge linahama hili? Genge linahama hili.
Nitakuamini vipi? Ah, funga genge lako.
Ah, leta basi.
Funga genge sasa tuondoke.
Nafunga sasa nini emlete?
Ah, funga genge tuondoke.
Ah, mimi genge sifungi, tamachia jamaa hapo.
Ah, mwachie jamaa tuondoke. Mata wizi wizi tu hapa.
Nani?
Twende huku, sasa huku. Sasa basi nini sasa? Unaona usika, unahusika wewe.
Unajua nini?
Bali mtishi.
Ya denge hivi mwanangu.
Bwana
Kilichotokea sasa yule demu. Oh, Mzunda, sijui nakupenda nini, sijui anataka nitamani, kwa nitamani. Wewe analeta sheria sizo mwanangu, demu sema ananizingua kinoma yani. Nyama.
Waongea naye, tumie ndio huyu hapa. Wazungumza basi.
Mtepa. Naomba niambie simu ito wapi?
Wa mzee usicheke, simu yangu hapo umeniibia, umeitoa wapi napokuuliza?
Hiyo simu aliunuzia Mtepa juzi tu hapo.
Wewe una uhakika mimi nimekuuzia simu?
Wewe si ndio umenuzia hiyo simu Mtepa juzi tu hapo.
Wewe wanangu, aliyekutwa na ngozi.
Ndio mla nyama wewe.
Haya kuna ngozi kula nyama.
Sasa sema nini? Wewe mchukue mtu wako mkamalizana naye mbele.
Oyo la Simchepa. One time mimi nakwambia, au sio? Watoto wadogo wamekuja maskani wakuja kujaza mavi mbwa mbwa au sio? Mnakuja kuleta maseke yani, au sio?
Hapo.
Mnakuja yani kujamba jamba, au sio? Sisi kufanya tukio mara moja tutamchinja mtu miguu afu ile tulaumiwe, au sio? Oya, ondokeni kabisa action. Ikatae, ikataeni.
Oh, sema nini wanangu tawazingua. Wanatawazingua ni mjue, umesikia? Sema nini leo tujikatae mwanangu.
Wewe mtoto wa mama tu mzingue na jikatae.
Tuondoke basi, tuondoke achana nao.
Nitakata kichwa chako bure, jikatae.
Oh, mwanangu jiangalie.
Oya, oya, oya.
Oh, jiangalie mwanangu, jiangalie.
Oya wewe. Oya.
Sema
Mwanetu jikatae.
Kwa wewe mwache mwanangu, mwache.
Ila mwanangu.
Oya, sio nakuja maskani kujaza mavi tu,
Ona hapa lazima zote mpango.
Alafu nyewe wachumba.
au sio? Watoto wadogo afu mnaangalia wachumba tu. Nyie makolo tu.
Pande zatu mtakuja kuumia.
Mimi siku moja nitakata miguu yao afu ndio noma.
Taumia nte moja.
Basi Mtepa, mimi nakukubali sana mwanangu.
Kausha mwanangu. Wanasema nini? Wewe kausha mwanangu. Achana nao.
Nitakwenda jela kwa sababu yako wewe. Au niwafuate leo.
Achana nao.
Oya, oya, oya.
Mwanangu, oya.
Kausha kwanza.
Tulia mwanangu, kaa chini,
Achana nao, achana nao.
Sikiliza mwanangu.
Achana nao.
Oya, Guantaman.
tuliza munkari.
Wewe achana nao.
Tulia munkari mwanangu.
Guantaman.
Tulia.
Wenyewe wanatamba mpaka nyumbani mwanangu, wewe vunga kausha kwenye suluhisho hapa
Sheria.
Sheria.
Afu wasumbue watoto wadogo sana wale mwanangu.
baridi wewe vunga.
Tulia, poza moto.
Acha mimi ndio maana nawaangalia tu, achana na hawana lolote.
Ndio mama hiyo nataka waanzishe minoma
Poza moto.
Oya, sheria.
tuanzishe ngafa. Vunga mwanangu, aje ansha wenyewe tunaona watu wadogo wa chumba wale.
Washamba.
Nijali. Nijalie, afadhali nimekuona. Habari zenu?
Salama.
Salama.
Unajua Nijalie sasa mdogo amekuwa ni mwizi sana. Yaani imefikia hatua Mtepa na mimi simu yangu.
Mume wangu mimi.
Ndio nashangaa nini? Tena mwizi haswa hapa kijijini.
We koma. Mdogo wangu sio mwizi.
Mnamtetea si ndio?
Sio tunamtetea. Una uthibitisho gani juu ya hilo unaloliongea?
Mnamtetea?
Una uthibitisho gani unajua unaloliongea?
Sasa nisikilizeni. Mficha maradhi kifo muumbua. Ipo siku nitatoa majivu yake. Kama ni mwizi ama sio mwizi?
Bwana wewe.
Ishia hapo hapo, usitutishie sawa eh?
Na sisi tunaisubiri hiyo siku.
Mimi siwatishi. Ila ipo siku mtaamini nyinyi wenyewe. Nimemaliza. Ila kumbukeni tu, Majuto ni mjukuu.
Na huyo mjukuu wewe ndo babu yake.
Asa mume wangu, sungata huo mfuko tukusaidie kubeba tu, utaingiza sisi wenyewe ndani.
Basi nafikiri mfuko wenyewe mzito basi.
Umetuletea nini?
Da sister bwana huyu. Oh, sikia da sister. Mimi bwana leo nimeona niwaletea haya maharage. Maana mimi nishachoka maharage ya vindonya hayo. Sio vindonya viwili vitatu sio vingapi mimi sielewi. Kama juzi mimi nimekuja hapa nyumbani na kutawali wangu ule pale na maharage manne matano. Yaani kihesabu hivi maharage manne matano. Kwa hiyo leo nimeleta miharage hii hapa mbea. Kujimwae mwae. Unaelewa?
Mtepa. Hivi saizi una shamba la maharage?
Da sister, za pigo gani hizo ambazo zinaleta sasa? Sema nini? Ule mfahamu yule pale mzee mwa mafupa yule. Sasa yule pale mzee yule ana shamba lake liko hapo kati hapo. Kwa hiyo sasa yule pale mzee alikuwa anatafuta kijana ambaye anaweza akalisimamia ile pale shamba. Kwa hiyo katika kijiji hiki chote hiki akaniona mimi ndo kijana ambaye mstaarabu ambaye anaweza kulisimamia ile pale shamba lake. Kwa hiyo sasa mimi nimeenda kulipambania ile pale shamba. Sasa hivi kuna vijana walikuwa wanavuna ya maharage. Kwa hiyo hatua ya mwisho sasa hivi tushafikia hatua ya mwisho, maharage watu washamaliza kuvuna. Mimi ndo kanigea visado viwili vingapi, kaniambia nenda ukaishi na familia yako. Kwa hiyo ndo haya hapa nimewaletea. Sawa, tule tujimwaye mwaye. Tunaelewa da sister?
Sawa, tunashukuru.
Ya mazuri, mbona? Mazuri. Sema nini da sister? Mimi niko ndani napumzika
Sasa tunaomba tusaidie kuchota maji.
kama. Da sister hapo ndo ushaanza kuzingua unajua. Sasa issue ya maji hiyo hapo, si hata huyo anaweza kainuka kaenda kuchukua maji hapo. Wewe unachambua mchele na maharage au yeye anachukua ndoo mbili tatu anaenda kuchota maji kisima hiki hapa. Issue nini kwani?
Mtepa, nikwambie kitu, najisikia vibaya. Siko vizuri. Mbona kama maji ingeshota hata muda mrefu?
Alafu sisi toka asubuhi tunafanya kazi. Tumeenda kutafuta kuni, tumeenda sokoni, tumefanya fanya kazi hapa. Sasa unaona hivi tupo tunapika. Tusaidie kuchota hizo dumu mbili. Kwa sababu hiyo kazi ni mtoto wa kiume unaweza ukaifanya, ndio maana tumekuambia.
Kwa hiyo issue ni kuchota maji, si ndio? Kwa hiyo issue ni kufanya kazi. Kwani mimi nafanya kazi ngapi hapa? Mimi nahangaika kuwatafutia mchele huo sio maharage nini mpate kula hapa mnachukulia poa. Kama hivi nimetoka huko kwenda kupiga hiyo kazi hiyo nimerudi na maharage hiyo hapo. Kama ni issue kuchota maji huko mimi nitakaa nitachota maji nitajaza mindoo kibao ndani. Nitajaza mindoo mijaba na milita mitenki lita 5000. Sijaelewa. Ah, sijui labda mtakula nini nyinyi.
Alafu hata sisi tunachoka, mimi na wifi yangu hapa. Tumekuomba ukatusaidie hii. Sisi baadaye tukipumzika, tunaenda kuchota sisi wenyewe. Kwani shida iko wapi?
Sema nini da sister? Sema baridi da sister. Sema usizungumze sana. Mimi naenda kuchota maji. Sema iwe ile mwisho leo. Mimi sihitaji tena pigo hizi zijirudie tena. Mimi sihitaji. Mwenyewe na vitengo vyangu. Sawa?
Sawa.
Sema nini baby? Unajua sasa hizi ushakuwa na itikadi ukienda kisimani kule unaenda unakawia sana kule. Alafu unajua hapa kijijini hapa mko wanawake wachache ujue. Alafu mimi nakupenda mke wangu, ujue mzuri.
Mtepa.
Niambie da sister.
Katunulie sukari.
Da sister bwana, hizo itikadi mimi ndo sizifagilii yani. Yaani mimi hizo pigo hizo mimi ndo sizielewi hata kidogo. Mimi biashara mimi nimetulia na mke wangu kama hivi natuliza akili, alafu wewe unakuja unaniagiza mashopu nini mashopu, mimi kufanya nini bwana sasa hizi?
Chai unakunywa haunywi?
Da sister bwana, mimi ndo maana muda mwingine mimi nafikiria hata kutoka katika hii nyumba nikatafutia mji wangu mbele huko kwa ajili ya pigo kama hizi. Kwa mimi nikionekana tu homu hapa nini mnajisikia kunituma tu, ndio maana yake. Kwa hiyo nikionekana tu mnajisikia kunituma tu. Sababu baridi tuachane na hayo. Ah. Mimi pigo hizo sizielewi na kuelekeza. Sema nikachukua kiasi gani sasa?
Kilo 1.
Kilo moja baridi.
Sikia. Uje na vitafuno kabisa. Sasa wifi, mimi naenda kumalizia kupika chai hapa.
Aya, sawa.
Haya.
Hivi wifi, mpaka saizi kweli mtu jamani dukani tu mpaka saizi?
Wewe acha tu. Yaani hapa mimi natamani nimkamate. Yaani
Ai, mimi amenichosha. Yaani sasa masaa 6 yote anafanya nini huko? Kwa staili hii hatufiki kokote. Nakwambia. Hatufiki kokote. Sasa hapa akija utamsikia uongo wake. Asa wajificha nini hapo? Si upite.
Ah, da sister, pigo gani bwana hizo?
Sukari iko wapi?
Ah, sasa hivi pigo gani kusimamia mlangoni na niletea da sister na wewe? Ah.
Sukari iko wapi?
Mimi sukari sina bwana. Mimi mtoka zangu huko bwana, hela yenyewe kwanza ishapotea kwanza. Ah, da sister, wewe unanizalilisha bwana, unanikunja mbele ya mke wangu bwana. Ah,
Nataka hela zangu. Nataka hela yangu. Naomba hela yangu, naomba hela yangu.
Niachie basi, unanizalaulisha bwana hivyo.
Mtepa, mimi leo nitakuua. Kweli tena, swear nitakuua. Nataka hela yangu, nipe hela yangu.
Basi niachie basi nikugee maelezo basi. Mbona unafanya
Mimi sitaki maelezo, nataka hela.
Sawa da sister, hivi unanizalaulisha mke wangu huyu hapa kakaa da sister bwana, niachie kwanza basi. Unajua iko vipi? Unajua muda mimi natoka hapa nataka mkate nipita kwenye mikorosho kwa ile kishadondoka kwanza.
Mtepa, acha uongo. Yaani huo ni uongo. Masaa 6 utafuta hela, hela gani utafuta wewe hiyo?
Au sema nini na wewe mwenyewe? Unajua mwenyewe wewe wakuja tu katika hii nyumba unajua. Unajua wakuja afuta dakika ukaushe issue mimi na hiyo na dadangu. Sawa da sister. Elewa hivyo, mimi hela mwenyewe umenipa ndio, nimeenda shop huko kabla sijafika kwenye mikorosho hapo kati imedondoka. Kwa hiyo muda wote huo nilikuwa nimechelewa nilikuwa naitafuta hiyo hela. Sawa bidada.
Sema ukweli, hela umepeleka wapi?
Da sister, elewa hivyo, sina kitu.
Eliza mdogo wangu.
Be dada.
Inuka hapo. Shika hii hela, uende dukani ukanunue sukari na mandazi. Kuja tunywe chai.
Haya dada.
Uwahi kurudi.
Haya.
Haya. Na hiyo hela iangalie, usije ukaiangusha.
Haya.
Haya.
Shikamoo Kamtepa.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Naenda wapi?
Naenda kule dukani, nimeagizwa na dada.
Haya, weka hapa hiyo hela.
Kamtepa, nimeagizwa na dada.
Nasema weka hapa.
Making by Muba.
Kama ushari ukiutafuta mimi na utaka hapa ubaya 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 mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbiwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie, demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya uza ubaya na nunua ubaya. Mchana sisoja, siku na kuloga, huku ubaya yani ubaya ni mwendo wa ubaya. Hapa ubaya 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 mwendo wa ubaya, huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya. Na uza ubaya, nanunua ubaya, na uza ubaya, nanunua ubaya.